Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulil karim wa amma ba'd. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr. Sadaqallahul aliyyul azim. Wapenzi watazamaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuingiza msimu mpya, msimu wa Dhulhijja, layalin ashr. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ayamin al-amalu salih fihinna au ahabu ila Allah fihinna, ma min ayamin al-amalu salih, hakuna siku matendo mazuri yakitendwa ndani yake Mwenyezi Mungu anayapenda kama kipindi hichi, kuliko jihadi na kuliko chengine chochote. Tutendeni kheri kama kawaida, lakini na sisi waomba Mungu tunahisi ni kipindi nyeti, ni kipindi muhimu sana. Alhamdulillah, kipindi hichi wale watu wote wenye matatizo ya majini, tuna imani ya Qur'ani ya kipindi hichi pawa imezidi na kuongezeka, dua zimezidi na kuongezeka. Hudhurieni kwa wingi kipindi hichi tupate kukusomeeni inshallah. Ghafla zenu hizo Mwenyezi Mungu atakuondosheeni, kwa sababu wenzetu walikuwa wakipata shida wanakimbilia al-amalu salih. Lakini pia siku hizi tunasimama sana usiku. Hata jana tumetoka kusimama usiku, wale ambao wamehudhuria wameshuhudia uzito wa visimamo vile, na mashallah watu walikuwa wengi kutoka nchi mbalimbali, kutoka Australia, kutoka USA, kutoka Kenya, kutoka ndani ya nchi na mikoani. Hudhuri ilikuwa kubwa na wingi ukiwa vile, tunasema yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Mwenyezi Mungu kwa pamoja na wengi. Taban, tangazo tunaeleza hivi, Jumatano hii leo hapa kwetu ni Jumatatu tarehe 18 Mei. Kesho ni Jumanne tarehe 19 Mei. Kesho kutwa Jumatano itakuwa tarehe 26 Mei. Itakuwa tarehe 20 Mei. Siku ya Jumatano tutakuwa na dua kubwa sana ya kukesha usiku. Wale ambao wanaweza hudhuri ya dua hii, basi inshallah mnakaribishwa kwa nguvu zote, mje mshiriki dua ya usiku wa masiku 10. Lakini pia insha Allahu Taala siku ya Ijumaa tutafanya vichinjo vya dua za usiku. Lakini pia jumuisho la machinjo ni siku ya udhiya. Tunaruhusu inshallah mwenye kichinjo chake tunaweza tukamsaidia pia kuchinja, japo kuchinja mwenyewe ni bora na akapata mboga akala, lakini kama mazingira yake hayamruhusu kuchinja kama nchi za magharibi mfano wake, basi inshallah wakilisha mapema tujue tunakuchinjia nini, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, kama ni ngamia, tujue mapema inshallah. Kwa hiyo hivi sasa tumetoa dakika chache kabisa au siku chache, tuna siku kama 7 za kupokea vichinjo kwa ajili ya kuvichinja inshallah taala. Tunataraji Idi tutakuwa vijiji vya Tanga tukachinje kule, lakini vichinjo vikienea sana itabidi tuwe Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam kuna urahisi kidogo, kuna majamii, mapoti makubwa au makundi makubwa ya watu. Insha Allahu taala hakadha. Muhimu zaidi kwa hizi dua zote hizi usikose kuchinja inshallah. Anayetaka kuchinja awasiliane na sisi kwa haraka sana. Lakini anayetaka kukesha usiku afanye haraka, lakini anayetaka kuombewa dua afanye haraka. Lakini himizo kubwa, yote yanawezekana kufanya mwenyewe. Unaweza ukachinja mwenyewe, unaweza ukasimama mwenyewe, yote yanawezekana. Unaweza ukajiombea dua mwenyewe, lakini pia kufanyiwa pia ni bora na hisi kama ila kuchinja tu, kwa sababu nyuma yetu kuna watu pengine wakataka mboga, lakini hili pia ni uzito kwetu, ni kushughulishwa, lakini tumeona pia ni sehemu ya kheri. Sisi wenyewe tutachinja za kwetu na za wengine tutachinjisha wakihitaji tuwafanyie hivyo, kwa sababu watu wa kuwatuma tunao, alhamdulillah. Hili ni tangazo fupi nitalirusha hivi sasa. Tarehe 20 Mei Jumatano tuna dua kubwa kwa ajili ya kusindikiza Layalin Ashri. Insha Allahu Taala tukome hapo. Karibuni tena kwa vipindi mbalimbali.
Share, comment, subscribe na wasambazie na wengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.